Sikiliza kijana, ambacho unataka kukifanya si sahihi. La kufanya, tafuta kibarua ufanye, si mambo ya wizi, na utakufa vibaya.
Hivyo wewe stadi unanitafuta nini mimi? Wewe si tulikutana pale njiani nikakwambia usinifuatilie wewe. Na si kitambo, ni jana tu tulikutana mimi na wewe. Mbona leo umenifuatilia mpaka kwenye misheni zangu? Uko na shida gani na mimi wewe?
Ni kukuepusha, maana nikikuepusha kama hivi pia itakuwa ni baraka.
Kwa hiyo wewe umekuwa Mungu, si ndio? Basi sawa, nimekubali unaniepusha. Lakini leo ni mara yako ya mwanzo na ya mwisho kunifuatilia kwenye misheni zangu.
Mbona nasikia kelele? Kuna nini kwa? Leo siku nilikuwa nimelala hii. Nasikia kelele. Kuna nini?
Bro, huwezi amini bro. Kumbe maostaz ndo waizi bwana. Yaani nilikuwa niko na safari zangu na pita zangu hapa. Namuona mazee anataka kukuibia mbuzi bwana. Oya, mwangalie huyu. Wewe unasema ni mwalimu wako msikitini huyu. Mwangalie vizuri. Huyu ni mwizi huyu.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Ah, sheke. Pole kwa yale ambayo yametokea. Najua mimi wewe hauwezi kuwa mwizi. Mwizi ni yule kijana. Tumemzoea hapa mtaani, anaiba iba sana. Kazi yake ni kukaa, hana kazi yule. Ana kazi kabisa. Hata hapa najua alikuwa anataka kuiba yeye, ukaja ukamshika. Kwa hiyo wazazi wangu, pole. Ukuwe karibu pia ujisikie uko nyumbani.
Ni sawa, hana tatizo, lakini vijana vya siku hizi wengi wanatumia bangi ndo hawajielewi. Kwa hivyo malipo yako hapa duniani tu.
Ah,
Nimemshika ndo akanipiga kofi. Maana nimemshika alikuwa anaingia anataka kuchukua mbuzi.
kofi tena.
Tunaona hiyo kamba hapo imetoka.
Astaghfirullah, yani jamaa kuna roho ngumu huyu.
Sasa amegeuka ili utaki ujue kama ni yeye ndio alikuwa anaiba.
Ndio maana siku zote Mungu anasema napenda yule mtu ambaye akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar akwambia msikitini. Lakini si yule ambaye anasema anaitwa kama mfano anaitwa kama Saidi, anasema jina la Kiislamu, kumbe ni roho mbaya tu.
Vijana vya siku hizi ndo hao.
Sasa wewe ni uwezekani Muislamu jina, lakini hapa haumalizi. Basi sheke yangu, wahid narudi ndani, mimi nijitulize. Umesema hutaki kukaa.
Mimi acha nirudi kidogo maana nilikuwa niko na safari.
Sawa.
Utabaki salama.
Salamu.
لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم.
Dada, mambo vipi, unaendeleaje?
Poa. Mi niko poa.
Pia mimi niko poa. Vipi, unaelekea wapi asubuhi? Mbona ni asubuhi sana?
Nafika kwa rafiki yangu kidogo hapo chini.
Sasa nilikuwa niko na maongezi kidogo, sijui kama utaweza nisikiliza kama dakika moja hivi.
Maongezi gani hayo?
Unajua sister, mimi si mara ya kwanza kukuona. Sasa hii naweza sema ni kama mara ya tatu, mara ya nne hivi kukuona, lakini sijakuambia chochote.
Kwa hiyo
Sasa leo Naona nimepata muda mzuri sana wa kuongea na wewe.
Ongea.
Kiukweli nimetokea kukupenda sana. Sijui kama unajisikiaje ukiwa na mimi.
Mimi kunipenda tena? Hivi akili yako iko sawa wewe?
Kwani mimi sistahili kupendwa ama ndo vipi? Ama unanionaje yani, eh?
Unastahili kupendwa lakini si mtu kama mimi. Ukiangalia hivi muonekano wako na wangu, nina haki kweli ya kukupenda wewe? Hebu simpotezee muda mimi.
Hebu subiri kwanza. Ama kweli uliambiwa kuwa uyaone, ndo haya. Sasa wewe ni wewe mwanamke, tena mwanamke mdogo sana ambaye haujai hata kwenye kiganja changu. Unaweza niambia maneno hayo kwa nini? Na huo ujasiri umeupata wapi wa kuniambia mambo kama hayo? Sasa sikia. Chenye nahitaji, naona hapa leo mazingira yako vizuri sana. Sasa chenye nahitaji utanipatia, upende usipende.
Fanya unachomaanisha, lakini kama ni mimi sikupendi na sitakubali kuwa na mwanaume chokoraa. Mwenyewe uko tele mabanga alafu asema nikupende, nikupende nini?
Wewe ushazoea kuchezewa na wale watu wajinga wajinga, lakini mimi si mjinga. Hapa kwangu umefika.
يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم.
Mwenyewe. Mwenyewe.
كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم.
Karibu.
الله يعلم ما
Vipi Da Husna, kuna nini? Mbona asubuhi asubuhi?
وما نعانيه من ضيق ومن سقم،
Na tena ni asubuhi asubuhi na unaonekana uko na mawazo kiasi.
ظن لا يخيبنا،
Kilichonikuta mimi hata sijui nianze wapi kuelezea, maana nashindwa.
كم جاد
Ni kitu gani ambacho kimekukuta hata sasa hivi una raha,
قبل السؤال، وكم
ambacho unaweza niambia na pia naweza nikakusaidia? Na ukumbuke mimi ni mwalimu wako. Kipi ambacho unaweza kanificha?
Si kwamba eti nataka kukuficha, lakini nashindwa nianzie wapi kukuelezea.
Ni sawa, wewe nielezee, Sitashindwa kukusaidia. Ukinielezea ndio utakuwa kama nitajua kama kuna tatizo gani.
Mwenyewe nilikuwa na safari zangu naenda kule kwa rafiki yangu. Nilipofika pale njiani nikakutana na kijana mvutaji wa bangi. Akaniongelesha maneno yake kidogo hapo. Mimi nikamkatalia kwa sababu najua niko kwenye ratiba za ndoa. Lakini kijana yeye cha kushangaza amenishika mkono na akanivuta kwa ulazima akanipeleka msituni. Akanibaka ostadi.
Astaghfirullah. Basi ni sawa dada, maana najua kila kitu chochote kinatokea, lakini ondoa shaka pia, usivunjike moyo dada. Hiki kijiji saa hii kimekaa na wateja wengi sana, maana watoto ambao hawana kazi, na huwezi ukaamini pia. Mi jana nilikuwa nimetoka safarini, nikapatana na kijana pale akanipora simu yangu. Mi nikafanya kumwangalia, maana kijana mdogo sana, akaniregeshea ile simu. Kingine pia kupigwa kofi kabisa. Sasa kama ni jambo kama hilo, tunaweza tukaangalia namna nikakusaidia, ila usimwage machozi kila daily dada.
Na nitafanyaje mimi mchumba wangu akijua kama nimebakwa?
Kia Mungu, ule demu alikuwa mtamu sana. Natamani hata nisingemwachilia kabisa. Hivi yule demu kwao ni wapi? Na anaonekana pale mahali anapita kila siku. Sasa itabidi nimsimamie pale kila siku. Yaani kila siku nimsimamie pale pale. Kama hata nihitaji kwa wema, atanihitaji kwa nguvu. Kivyovyote mimi niko sawa.
Vipi?
Poa sana.
Bro, nilikuwa sawa.
Karibu kae.
Bro, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Sijui kama utaniruhusu niongee.
Bila shaka mi naweza nikakuruhusu, maana unajua we nimekuzoea muda mrefu sana, tunafanya mishe sote, alafu nafahamu wewe unatembea na dada yangu na mimi sijakwambia chochote. Sasa niliridhia.
Hata hivyo, ukisema usimwambie mume wako, utakuwa umeingia madhambini sana, tena motoni. La kufanya, mnaweza mwambia mume wako kwamba amenivuta kwa haraka, na kama hawezi akakuelewa pia, itabidi nitamuita na nitamwelekeza. Kwa hivyo sikae na shaka dada, huu mtaa siku hizi umeharibika.
Basi ni sawa, nitashukuru mimi endapo atanielewa.
Ni sawa pia.
Maana nimedhalilika pakubwa sana. Nashindwa nitaificha wapi sura yangu mimi.
Basi ni sawa, tuzidi kumwomba Allah.
Amen. Mimi naenda nyumbani nikajitulize.
Ni sawa.
Nikwambie kiukweli, dadako anapitia magumu sana, na ndio maana nikachukua uamuzi wa kumsaidia. Nakumbuka kuna siku nilienda kwake, niliwapata wakigombana sana, mpaka dadako akachukua uamuzi wa kurudi nyumbani. Nilipouliza chanzo cha maongezi hayo, ya kwanza aliniambia, mimi nimeshindwa na wewe mwanao, kwa sababu aliniambia yalala njaa, kutwa kugombana. Baada ya kuniambia vile, tulikuwa tushaongea tayari, lakini akawa bado hajanipea majibu yake. Nilimpea kiasi ya pesa ili ajisaidie. Kutoka hiyo siku nikaongea na yeye, alinipea majibu yake, akanipea majibu yake, na ndio maana nimeona nikufikie, sababu wewe ni kaka yake.
Kwa hiyo wewe nia yako ni gani? Maana hebu ongea venye ulikuwa unajisikia, maana umefika hapa kwangu.
Nia yangu mimi ni kumwoa dada yako tu, atoke pale kwa ule bro.
Okay. Basi sawa. Na umejipangaje?
Kila kitu niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Sawa. Sasa wewe nenda kwenu, alafu kesho nitakupigia simu tukutane na tuende sote kule nyumbani kwa huyu jamaa.
Basi sawa. Basi acha niende.
Mchana mwema.
Nakaribia kwa shemeji yangu sasa hivi.
Hakuna shida.
Sawa sawa.
Lakini muoni
Hakuna.
kuacha tuende nalo.
Hakuna.
الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Waendeleaje tokea jana?
Mimi hapa kusema kweli niko fresh. Sika hapa maana sasa bebie, umekuja alafu na kuona kama hauko sawa, kwani umefanya nini huko ambako umetoka? Kwa sababu ukikuwa hivyo unataka kunieleza, utazidi kuniweka angani, na sitaki nione mpenzi wangu anateseka hivyo. Nataka ukija hapo kuwe na furaha. Sasa nashangaa kuona hivyo mwenzako, basi naumia mimi hata niwa hujui tu. Kwani uko na nini? Si uniambie basi.
Mi naogopa baby, sijui nikwambie. Ah,
Niambie bwana, kwani kuko na nini? Je, ambayo nimeongea pengine nimekosea, nisamehe. Unajua sisi wanaume pia tumeambiwa kusahau. Sasa inawezekana hapa tayari umeongea ujinga mwenzangu kakasirika. Basi kama ni hivyo, naomba nisamehe.
hata sio hivyo,
Kaja ukaniacha asubuhi mbichi hapo.
sio hivyo.
Ni nini? Ni nini?